Tuseme tu ya kwamba hakuna kisingizio, uwanja una sifa ya nusu fainali na uko tayari kwa ajili ya nusu fainali. Kilichobaki tu ni Simba wenyewe kwenda kutimiza wajibu wetu. Ari iko nzuri na morali iko kubwa, wachezaji wote wako timamu, wako vizuri. Tumefurahi zaidi ama wachezaji wamefurahi zaidi baada ya kuiona Nangwanda, yaani wamejihisi kama wako Benjamin Mkapa vile. Samba Loketo ndani ya Nangwanda sijaona.
Semaji.
Tumewambia kwamba tumeshatolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na nyinyi mnajua, lakini vile vile tumeshawaambia kwamba uwezekano wa ubingwa wa ligi kuu ya NBC ni mgumu kweli kweli, lakini kwenye kombe la shirikisho tumeambiwa wachezaji, twendeni tukauane humo, twendeni tukapambane, tuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili, na wachezaji wenyewe wanaelewa ya kwamba nafasi yetu ya kufurahi msimu huu ipo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo hata wao wana kiu kubwa, wana njaa kubwa ya kuipigania Simba iweze kuchukua kombe la shirikisho, na kuchukua kombe la shirikisho maana yake ni kwamba unapaswa kuanza na nusu fainali. Ni kama Casablanca tu, yani tumeshazoea hali ya hewa kama hizi, tuna enjoy.
Pengine tu.
Ya Azam FC tumepoteza alama 5 mbele yao msimu huu. Yaani kwa lugha sahihi ni kwamba ubingwa wetu yani ile asilimia ya Simba kupoteza ubingwa imechagizwa na Azam FC. Tumepoteza alama 5 mbele yao, kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza imetufunga, mechi ya pili tukapata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatuko tayari kuona ya kwamba furaha yetu ya Simba msimu huu inapotezwa tena na Azam FC kwenye kombe la shirikisho. Tutaingia kwenye mchezo tukiwa na ari kubwa ya kupambana kutafuta furaha ya wanasimba kupitia kombe la shirikisho. Na Simba anapohitaji lake, anapohitaji furaha kwa ajili ya mashabiki na wanachama wake, Azam FC hawezi kuwa kikwazo cha kuizuia Simba. Kwa hiyo tumekuwa na matokeo mabaya kwa Azam FC msimu huu, hiyo inatuchagiza ya kwamba haiwezekani Azam FC iwe ni timu ya kutunyima raha msimu huu. Lakini kama haitoshi, tumekuwa na matokeo mazuri Simba inapokuja kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Mara zote ambazo tumekutana nazo zote tumemnyoa. Mara mwisho kwenye nusu fainali kama hii Songea tukampelekea pumzi ya moto goli 1-0. Kwa hiyo kwenye hii knockout stage Simba tunafahamu namna gani ya kucheza na Azam, lakini niwaambie tu Azam FC wanakwenda kukutana na surprise kubwa. Hawajawahi kuona show za Jean Baleke, wanakwenda kumuona Jean Baleke. Hawajawahi kuona show ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo waitegemee Simba ya tofauti sana, itakuwa ni balaa zito. Lakini tangu Azam ameanza kucheza na Simba Sports Club, hajawahi kucheza na Simba ambayo ndani yake ina Muzamiru Yasin mwenye kiwango cha EPL. Itakuwa ni balaa kubwa sana. Hawajawahi kumuona bwana mdogo Ali Salim Katoro. Azam wana surprise kubwa kubwa sana wanakwenda kukutana nayo. Ya kumbukumbu, lakini kitakachotusaidia ni ubora wa siku husika, ni dakika 90 za siku husika. Tunaamini tunao wachezaji wa kumaliza mechi mapema kweli kweli. Kwa hiyo of course tuna kumbukumbu nzuri, lakini ubora wa dakika 90 unakwenda kutupa matokeo. Kwa kiwango cha Muzamiru Yasin hamna pale Arsenal.
Arsenal.
Man City anaweza kawa anaingia sub, lakini Arsenal anacheza. Alafu Chelsea anaweza kuwa hata kocha kwa uwezo wake.
Yaani Chelsea anaenda kuifundisha kabisa.
Kwa uwezo wa Muzamiru hivi sasa anafundisha Chelsea vizuri na wanapata matokeo.
Semaji, zungumza na mashabiki.
Nimetazama uwanja Nangwanda, sijaona umerekebishwa sehemu ya majukwaa. Zile sehemu ambazo zilikuwa zimebomoka bomoka nyingi zimerekebishwa. Haya majukwaa ambayo yametengenezwa hapa Nangwanda sijaona tumetengenezewa sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Na narudia tena, tunacheza na timu ambayo haina mashabiki kabisa duniani. Yaani kama wapo hawafiki 12. Maana yake ni kwamba hii Nangwanda sijaona kesho inatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports peke yake. Ili jukwaa kuu hapa ambalo ni jukwaa la Inonga Baka wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Lile jukwaa la pili pale la Shomari Kapombe wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Lile jukwaa refu pale la upande huu wa kaskazini Wanatakiwa ambao ni jukwaa la Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala kwa kuwa ameoa huku tumempa jukwaa kubwa kidogo. Pale wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Ili jukwaa refu hapa la Kibu Dennis na Muzamiru Yasin, ili wanatakiwa wakae mashabiki wa Simba Sports Club. Na hili jukwaa hili hapa lote hili la Chama na Joash Onyango anatakiwa wajae mashabiki. Kwa hiyo kutakuwa kuna kasehemu kadogo kama mashabiki 12 wa Azam pamoja, tutaangalia sisi pamoja na wale vizabi zabina ambao watahitaji kuja kuona burudani kesho. Kwa hiyo uwanja wa Nangwanda kesho unatakiwa uwe ni nyekundu tupu. Kila shabiki wa Simba anayenisikiliza hivi sasa, huu uwanja wa Nangwanda ni uwanja wetu sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo mwana Simba ambaye unakuja uwanjani, hakikisha unavaa jezi yako nyekundu. Hata kama una nyekundu, vaa nguo yoyote nyekundu. Yaani Azam FC akiangalia uwanjani hapa aone nyekundu tupu. Blue pekee ambayo Azam ataiona ni akiangalia mawinguni.
Kwa sababu umesema kwamba Azam